Ambao wana visujudu moyoni wanajua sisi kwamba tunachukua kombe.
Wenzetu walivaa shanga, sisi tunakuja na kombe hapa.
Mpanzu ndo mimi sasa. Elia Mpanzu ndo mimi hapa, Elia Mpanzu.
Mashabiki wa Simba na timu yetu lazima ichukue kombe, na hela tunabeba. Na hela nyingi, hata milioni 90 tutabeba sisi. Si hela za mama hizo, hela za Watanzania, na sisi tunazichukua tu, hamna shida mama hizo.
Wasije kaona tunawatukana, sisi hatuwatukani. Sisi tunaongea tu ile maswala wenyewe wanaelewa.
Raundi hii hatuna masiana, hatuna mchezo. Hizi timu zingine ambazo tunacheza nazo huku ligi ya Tanzania, hizi Yanga sijui nani hao, achana nao. Sisi tunataka wakubwa hao hao tuwaonyeshe kuwa sisi ndo Simba.
Sisi kombe tunalichukua, iwe mvua iwe jua, kombe lazima libaki hapa kwetu.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Habari za wakati huu, mdau wa soka, mwana michezo, popote pale ulipo Tanzania, ni matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya. Leo hii niko Makulu hapa hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa soka kutoka katika timu ya Simba Sports Club. Yaani ni mashabiki kindakindaki, waelezeni kwa upande gani wao wana furaha kuhusiana na timu yao kwenda fainali. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu siku zote nakwambia kwamba kuna kinachokosekana. Endelea kufuatilia Jimbi TV ili uweze kufahamu ni kitu gani hasa kitaendelea hapa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usahau na kucomment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Hapa ni nyumbani kwake, lakini una nafasi ya kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, nikimaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter ama X na TikTok utatupata kwa jina la Jimbi TV. Tunaenda break fupi, then tukirejea tutaenda kuzungumza nao mashabiki wa Simba.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Asante sana mtazamaji wa Jimbi TV kwa kuendelea kusalia nasi, na mimi kama nilivyokuambia mwanzo niko Makulu hapa hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, na unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usahau na comment ili kuanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, wa michezo na burudani. Hapa ni nyumbani kwake, lakini kumbusha nafasi ya kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, nikimaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter ama X na TikTok utapata kwa jina la Jimbi TV. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao. Mambo vipi bro?
Mambo poa, habari yako dada?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Vincent Manyemba.
Hem, tuambie kwanza, Simba tumeshuhudia kwamba imeenda kwenye fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kipi hasa? Yaani kwenu mmejiandaa vipi kuelekea hii fainali?
Hapa tunaandaa nyumba ya kupokelea kombe.
Mnaandaa nyumba Unamaanisha nini kwamba watazamaji wanatamani kujua hiyo nyumba ni nyumba aina gani na ikoje?
ya kupokelea kombe. Yaani hilo litakuwa jumba la makumbusho.
Ndio.
Kwa sababu hii ni kama ndoto kwetu. Sasa hii ndoto tunataka itimie kweli raundi hii. Hatuna mchezo na hatuna masiara. Sisi sio wale wa upande wa pili ambao iliwashinda. Sisi tuna imani na kikosi chetu, tunamwamini kocha wetu na tunaamini mwaka huu tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuiheshimisha Tanzania na East Africa na Afrika nzima na dunia kiujumla.
Na timu ambayo mnaenda kukutana nayo ni timu ngumu kweli kweli. Unashuhudia kwamba ikikutana na timu nyingine lazima wachezee bao nyingi. Vipi kwenu ikoje?
Kwanza wao wenyewe kukutana kupangiwa na Simba wana pressure huko waliko.
Kwamba wanawaza itakuwa.
Yaani wanawaza kwa sababu Simba walikuwa wanaisikia na tushacheza nao.
Ndio.
Washatufunga kwao na sisi tushawapiga kwetu. Kwa hiyo raundi hii hatuna masiana, hatuna mchezo. Hizi timu zingine ambazo tunacheza nazo huku ligi ya Tanzania, hizi Yanga sijui nani hao, achana nao. Sisi tunataka wakubwa hao hao tuwaonyeshe kuwa sisi ndo Simba. Mimi siogopi, ila yeye ndo anaogopa kupangiwa na Simba. Kwa sababu hiyo Simba ameanza kuisikia sio leo.
Bingwa mtetezi.
Yalishapita, hiyo ni historia. Tunazungumzia leo sasa. Tunazungumzia leo na season hii.
Berkane ni bingwa Morocco. Mpaka sasa tunapozungumza hivi. Uogopi katika hilo?
Yuko nafasi ya ngapi kwenye renki za African? Yuko nafasi ya ngapi? Yaani yeye alivyopangiwa na Simba kukutana finali, wewe mwenyewe anaogopa. Kwa hiyo mimi simuogopi, labda yeye ndo aniogope mimi, ila mimi simuogopi. Yaani aje hata kama kesho. Huyo Mwarabu aje. Nishampa Chama akamshindwa. Chama amerudi hapa ameenda upande wa pili, lakini aje tena, simuogopi.
Kwa tutegemee ubingwa.
Sio tutegemee wewe andaa tu na kama utapika pilau uliandae, sisi tunakuja kulia kwako pilau na ubingwa nakuja nao. Mimi kama mshabiki wa Simba na mwanasoka kiujumla, magoli yote yatakayopatikana ambayo yataweza kufungwa na yafungwe tu. Na mimi naomba wachezaji wa Simba wote ambao watakuwa wapo kwenye mchezo wa siku hiyo, wakipata nafasi wasichezee. Yaani hata kama itawezekana, hata kama zikifungwa goli 10 zifungwe tu, tuchukue milioni 300 za mama.
Sawa, mimi nikutakia wakati mwema, lakini niwatakie ubingwa kwenye hii fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaamini kwamba Simba inaenda kuiwakilisha Tanzania kwa ujumla wake. Kwa mimi
Sio inaenda kuwakilisha, inaenda kuchukua ubingwa.
lakini pia sinaenda kuwakilisha Tanzania, kwa hiyo tuna nafasi, hata kama mtu ni Yanga, yuko Coastal Union, yuko timu gani, ana nafasi ya kuiombea Simba kwa sababu tayari inaenda kuwakilisha Tanzania. Ndio kitu ambacho mimi nimekizungumzia. Ubingwa mtapata, usijali.
Au Topolo siwataja, hao ni wachawi wakubwa sana hao.
Wachawi kwa sababu gani wachawi?
Hawataki kuona mafanikio yetu.
Hata kama wewe huwezi ukapenda kuona mafanikio ya Yanga, si ndivyo? Wewe si Simba, huwezi ukatamani kuona mafanikio ya Yanga, ndio ilivyo yani.
Sasa kimpira sisi tushawazidi wale, kwa hiyo wanapaswa wajifunze kwetu, sio waone wivu. Sisi tumewazidi mbali.
Sawa, na kipi cha kuambia kwa kumalizia?
Nachopenda kuambia mashabiki wa Simba, jamani, timu kwa sasa kidogo inakaa kwenye mkao. Kwa hiyo nilikuwa naomba tushikamane kwa nyakati hizi nzuri na hata kwa nyakati mbaya zikija pia tuwe pamoja. Lakini pia na benchi la ufundi naomba wajipange vizuri kwenye ubingwa, hatutaki kuukosa sisi kama mashabiki wa Simba. Nataka tuweke heshima kwa mara ya kwanza East Africa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa Simba wote na benchi la ufundi kiujumla na sio wana Simba wote tuiombee timu yetu, tujitokeze kwa wingi siku ya fainali, nje ndani, kuisapoti timu yetu, angalau tuonekane mwaka huu na sisi tumewekwa nafasi ya 4 halali, sio kiuongo kihalali. Hawa upande wa pili nawaambia wajipange sana, bado hawatuwezi sisi, sio level zao, hivyo wajipange. Asante sana ndugu mtangazaji.
Aya, sawa, na mimi nikutakia wakati mwema mtazamaji wa Jimbi TV. Bado tuko hapa tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa timu ya Simba Sports Club. Endelea kufuatilia Jimbi TV kwa kucomment, kushare na kulike, lakini pia na kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii. Mtazamaji wa Jimbi TV, bado tuko hapa tunaendelea kuzungumza na mashabiki kindakindaki wa Simba kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu siku zote nakwambia kwamba kuna kinachokosekana. Endelea kufuatilia Jimbi TV kwa kusubscribe, kushare na kulike, usisahau kucomment ili kuanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Hapa ni nyumbani kwake, lakini kukumbusha na nafasi ya kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, nikimaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter ama X na TikTok utatupata kwa jina la Jimbi TV. Mambo vipi?
Safi.
Poa.
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Mimi ni Katondo, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Lakini pembeni yako kuna shabiki wa Yanga afu anawasha bodaboda na anaondoka, unamwambia nini? Tuanze na yeye.
Huyo ananikimbia tu kwa sababu mziki wangu anaujua na kama kawaida, kwa sababu si anajua anaenda kuvaa zile medali, lakini pia na kunyanyua kale kandoo kale.
Nyie kama mashabiki wa Simba mmejipanga vipi kuelekea finali?
Kiukweli sisi tumejipanga vizuri na fainali pamoja, tuko tayari kwa ajili ya fainali, lakini tuko tayari kwa ajili ya kombe. Na hata hivyo tuko kwenye maandalizi ya kwenda si kuangalia hiyo fainali na kushuhudia timu yetu inapoandika historia kubwa kabisa ndani ya nchi yetu hii baada ya miaka 32 hiyo kupita huko, lakini Mungu ni mwema, inshallah tumeingia fainali, tunacheza na tuko tayari kupokea kombe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kwamba kwa kila goli ambalo litafungwa na Simba ni milioni 30. Unaizungumziaje?
Mama kiukweli, kwanza mimi nampongeza sana. Mama hana baya.
Ndio.
Nchi ni ya kwake na ndo maana anatusapoti, hata sisi watu wa michezo anatusapoti. Milioni 30 hiyo ni haki ya Simba. Hiyo ni haki ya Simba, hata Yanga naye angeweza kupewa, lakini kwa awamu hii ni haki ya Simba. Na tutachukua hizo hela. Hizo hela sisi tunazichukua. Mashabiki wa Simba na timu yetu lazima ichukue kombe, na hela tunabeba. Na hela nyingi, hata milioni 90 tutabeba sisi.
Si hela za mama hizo, hela za Watanzania, na sisi tunazichukua tu, hamna shida mama hizo.
Sawa, kwa kumalizia una lipi la kuambia watazamaji wa Jimbi TV?
Jimbi TV kwanza nawapongeza sana, leo hii mmekuja hapa nani maskani kwetu. Inshallah tunawapongeza sana, endeleeni kufanya kazi hivi hivi, lakini ubaya ubwela, ubaya ubwela. Asante sana mamangu.
Sawa, na mimi nikutakie wakati mwema. Bado niko hapa naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba. Tusikilize wanalipi la kutuambia kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu siku zote na kuambia kwamba hakuna kinachokosekana. Mimi sehemu yote napita, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, unaitwa nani?
Abubakar Rajabu, shabiki wa Simba kindakindaki, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, sawa, nakubali. Una lipi la kuambia watazamaji sasa hivi kuelekea kombe la shirikisho barani Afrika, nyie kama mashabiki wa Simba?
Hakika na hakika mwaka 93 tulishavaa medali.
Ndio.
Sasa hizi tunakwenda kuchukua kombe.
Ndio.
Swala la medali sisi haturudii.
Ndio.
93 tumeshavaa medali, tunahakikisha tunaleta kombe nyumbani.
Ndio.
Swali langu la pili, tunahakikisha tunaiombea dua Msimbazi.
Ndio.
Tulilete kombe nyumbani. Dua kwa wote wa Tanzania wote, viongozi wote, wananchi wote, hata wale ambao wana visujudu moyoni wanajua sisi kwamba tunachukua kombe.
Ndio.
Naam.
Huwa wanasema kwamba Simba bila kupeleka wachungaji, mashehe na watu wengine wengine hamshindi. Hili vipi, likoje kwenu?
Hakika viongozi, mbuzi lazima awepo. Mbuzi tu hilo. Hilo aliogopewa, mbuzi lazima awepo na mkimbie tena. Kiongozi yoyote wa dini, kiongozi yoyote anayehusika na michezo, hakika dini inaruhusiwa kwenye michezo. Kwani kuiombea timu ni dhambi? Sio dhambi. Wanaokuja viongozi kuiombea Simba wanaiombea dua njema, sio dhambi. Dini kuleta kwenye mpira. Sahihi? Naam. Tunachoiombea sisi ni dua, awe kiongozi awe mtu mbaya kwetu, akiombea tu Simba hakika tunashinda na kombe tunachukua.
Kwa hiyo safari tutegemee kupata kombe, sio medali peke yake.
Medali tumeshaita mwaka 93 mpaka sasa hivi medali ya pili tumeshaileta. Tunataka kombe na tuna hakika tumewapa jukumu kubwa sana viongozi wetu. Saa hizi swala la kushabikia sisi nusu finali tumeshamaliza, tunashabikia sisi. Saa hizi tumewakabidhi viongozi wetu kutengeneza timu yetu, kuhakikisha tunachukua kombe na kuja nalo Tanzania.
Sawa, kwa kumalizia unawaambia nini watazamaji wa Jimbi TV?
Watazamaji wa Jimbo TV tunawashukuru sana kwa kuja kututembelea sisi hapa. Tunachoombea tu ni kutuombea dua na tulete kombe nyumbani.
Sawa, mimi nikutakie wakati mwema, lakini pia nikutakie majukumu mema. Na mimi niko hapa naendelea kuzungumza na wale ambao wapo katika eneo hili. Na siku zote ninavyokuambia Jimbi TV tukiwa sehemu basi hatukosi jambo. Endelea kufuatilia ili uweze kujua ni kitu gani hasa kinaendelea katika eneo hili la Makulu jijini Dodoma. Jina langu ni Azad Seif International Sound, na unachotakiwa ni kusubscribe, kushare na kulike, usahau na kucomment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mambo vipi bro?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Elia.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Kindakindaki, Elie Mpanzu ndo mimi sasa. Elia Mpanzu ndo mimi hapa, Elia Mpanzu.
Sawa, Mpanzu, una kipi hasa cha kutuambia kuelekea kombe, kuelekea finali la kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwa kweli mimi na furaha kubwa.
Ndio.
Timu yangu kucheza nusu finali mpaka kuingia finali. Yaani furaha kubwa sana. Yaani furaha kubwa. Na wapongeza wachezaji wangu wa Simba pamoja na uongozi wake. Waendelee kufanya hivyo hivyo na kombe tulilete Tanzania, tutimize ule msemo wa Magufuli aliyeomba Simba iwe ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Nawaombea sana mimi.
Sawa, una kipi cha kuambia watazamaji wa Jimbi TV sasa hivi?
Watazamaji wa Jimbi TV. Nawaombea waendelee kuiangalia Jimbi TV kwa sababu vitu vyake ni viko bora na anasema ukweli ambao unaonekana. Nawapa pongezi sana.
Hauna salamu zozote kwa upande wa Yanga?
Yanga tu wenyewe wakae watulie kwa sababu ubingwa kama mwaka jana waliushindwa, wakaishia huko kwenye fainali wakapoteza. Kwa wakaishia kuvaa medali, sasa medali sitavaa na kombe utanyanyua. Kwa hiyo nawapa karibu kwanza matani zangu, majirani zangu. Karibu kwenye sherehe ya Simba.
Sawa.
Tupokee kombe wote.
Sawa, mimi niwatakie kila la heri na Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia mupate hilo kombe, msishie kuvaa medali peke yake. Na mimi niko hapa naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba ili waweze kutujuza kwa upande wao ni kitu gani hasa wamejipanga na wana lipi la kutuambia kama wao mashabiki wa Simba kindakindaki. Endelea kufuatilia Jimbi TV ili uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Mtazamaji wa Jimbi TV, bado niko hapa naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba kindakindaki, watueleze kwa upande wao ni kwa jinsi gani wana furaha kuelekea hii kombe la kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo vipi bro?
Bwana poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kali Huseni.
Ndio.
Napatikana hapa hapa gereji kwa Ninga.
Ndio.
Ndo napatikana hapo, ndo nipo kazini hapa.
Sawa. Mmejiandaa vipi kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika nyie kama mashabiki wa Simba?
Bwana, mimi kama mimi nafurahi kufikia hatua ambayo tumeifikia hiyo hapo. Kulingana na wenzetu walifikia kipindi fulani wakawa wanatutambia. Na hivi juzi hapo mimi nilikuwa naangalia mpira sehemu fulani kwenye kibanda umiza. Mashabiki wengi hao wenzetu hao walikuwa wanateseka sana, afu mimi ndo nilikuwa hapa changamoto. Mimi nafurahi sana tutinge huku. Wenzetu walivaa shanga, sisi tunakuja na kombe hapa.
Walivaa nini?
Wale walivaa shanga, sisi tunaleta mzigo hapa. Mimi sina kwambia.
Ndio.
Mzigo unakuja hapa.
Sawa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katoa tamko kwamba kila goli ambalo litafungwa kwa Simba ni milioni 30. Hii vipi unaizungumziaje?
Licha ya kwamba hilo goli la mama la milioni 30, mimi leo asubuhi niliamka tu jinsi nilivyoota mimi mwenyewe. Yani moyo wangu mimi nilifurahi kwanza. Kwanza mimi kama mimi. Hisia zangu zilinituma mama akasema tutambe. Licha na hilo goli la mama, na hilo goli la mama pia limetia changamoto.
Ndio.
Tumefurahi sana. Mama endelee hivyo hivyo. Lakini haya magoli mengine huku chini chini huku hivi. Au tu hapa tu kama wanacheza nani za huku nyumbani kwetu. Ila huku mbele huku. Siku zote baba anatafutiaga mbali, mama ndo anatafutia hapa.
Ndio. Unatuma salamu zipi katika upande wa pili wa Yanga?
Yaani sisi tunabeba kila kitu, wenyewe tu wasubirie.
Ndio.
Wenyewe yani sisi tunabeba kuanzia vijiko, vibakuli, vyote yani vinakaa pale ndani. Wenyewe wanamuona Mpanzu pale she.
Ndio.
Hao hamuoni.
Namuona
Hao wanaongea tu mbamba si nini na nini. Wewe wanamjua Mpanzu.
Wanajua shughuli yake.
Shughuli yake. Ha. Ule mpira uchezwe hapa chumbani, ni uwanjani, kila mtu anaona she.
Sawa, kwa kumalizia kabisa unawaambia nini watazamaji wa Jimbi TV? Kwa kumalizia unawaambia nini watazamaji wa Jimbi TV?
Nawapenda sana pia na wenyewe wanapenda sana yani kutusupport sisi mashabiki ambao tutembei.
Ndio.
Au si ndio? Alafu pia waendelee hivyo hivyo kututembelea, sio ambao tunashinda magazini hatutembei.
Ndio.
Tunafurahi sana kututembelea. Mimi ni yangu ni hayo tu. Alafu na hao wengine hao majirani zetu wasije kaona tunawatukana, sisi hatuwatukani. Sisi tunaongea tu ile maswala wenyewe wanaelewa.
Sawa, asante sana.
Naitwa Ninga.
Ni shabiki wa Simba.
Mimi kindakindaki kabisa.
Una lipi la kuambia sasa hivi watazamaji wa Jimbi TV kuelekea fainali la kombe la shirikisho barani Afrika kama wewe shabiki wa Simba?
Mimi kwanza, cha kwanza nimefurahi sana kwa kufuzu kucheza fainali. Nimeridhika sana na nimefurahi sana. Na waombea sana kwa Mwenyezi Mungu tuchukue hilo kombe tulilete kwa mara ya kwanza.
Mchukue kombe kwa mara ya kwanza mlilete, lakini pia unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga? Kuna wengine wanaelekea wanaomba dua Simba wasichukue kombe. Sasa wewe kama wewe unalizungumziaje hili?
Unajua siku zote wanasema dua ya mwewe haimkamati kuku.
Ndio.
Kwa maana hiyo wenyewe najua wanachukia pamoja wanaambiwa, lakini hii ni kama niseme ni furaha ya kitaifa. Hii ni furaha ya kitaifa, sio ya klabu. Kwa hiyo kama wenyewe wana roho yao ni wenyewe, lakini sisi tunashabikia tu kusudi tusonge mbele, tufanye nchi yetu iwe na nchi ya heshima. Kama jinsi Mama Samia alivyosema, wote tuungane na wote tunaungana. Na mpaka naona wengine wamesafiri kwenda South Africa ni washabiki wa Yanga. Wane roho nzuri. Wamesafiri mpaka huko.
Ndio. Kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini mashabiki waamini watazamaji wa Jimbi TV?
Mimi ninachokisema, sisi kombe tunalichukua, iwe mvua iwe jua, kombe lazima libaki hapa kwetu.
Ndio.
Sawa, mi nikutakie wakati mwema mtazamaji wa Jimbi TV. Niseme kwamba kila la heri Simba Sports Club, kila la heri Tanzania kwa hii hatua ambayo wameweza kufikia katika upande wa Simba. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu zote na kuambia kwamba kuna kinachokosekana. Endelea kufuatilia Jimbi TV kwa kusubscribe, kushare na kulike, usisahau comment ili kuanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Hapa ni nyumbani kwake, lakini kumbusha nafasi ya kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, nikimaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter ama X na TikTok utatupata kwa jina la Jimbi TV. Nikutakie wakati mwema, nikwambie kwamba bye bye.